Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Zimepata nafasi kwenye chati ya Bakora 10, chati ya Singeli Countdown. Kwa hiyo naamini wewe ndo unapendekeza. Ukisema hii kali wiki ijayo ipande, ishuke, itoke, ingie, sisi tunakuwa hatuna noma kabisa. Lakini leo tuna countdown na brother anaitwa MC Gara B, tuko naye. Kama ndo kwanza umewasha TV yako, tushaanza kuzungumza naye mawili matatu. Unaweza kupitia kwenye page zetu za Instagram pale EFM Tanzania, TVE Tanzania, na page yangu mimi nasomeka kama Samio Love. Ukiandika wa kienyeji pia unaipata pale, ni follow au sio bwana, niandikie chochote ambacho wewe unadhani kinafaa. Unaona bwana, tutamuuliza Gara B hapa kwa sababu tupo live na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Unafahamu kwenye harusi huyu ni MC, lakini kwenye harusi lazima kuwe na MC alafu kuwe kuna DJs. Bana, kwa hiyo shughuli ya DJ tunaithamini sana. Na leo tukasema tupige story na DJ Kobo, DJ wa zamani kidogo kwenye media, lakini pia amefanya shughuli nyingi sana, ili tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake wakati tunazungumza na Gara B. DJ Kobo, karibu sana brother.
Bwana, naitwa DJ Kobo Kimbiza. Mimi kama DJ, moja kati ya vitu ambavyo navipenda sana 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 kwenye singeli ni namna ya mziki wenyewe unavyopendwa kwa sasa, si ndio? Yaani wale mashabiki, mziki jinsi ulivyokuwa unaamsha amsha. Yaani ukizungumzia mziki wenye vibe kwa sasa hivi ni mziki wa singeli. Yaani hiyo haina ubishi. Utakubaliana kabisa na DJ Kobo ambacho nakwambia. Zamani mziki wa singeli haukuchukuliwa kwa ukubwa huu ambao tunao sasa hivi, si ndio? Toka mziki wa singeli umekuja, yani umekuja kwa kasi na ume take over kabisa, umekaa juu pale. Mimi ni DJ na nimeshapiga harusi nyingi tu, si ndio? Yaani hata yale machaguo au requests zinazokuja kwangu, machaguo yenye shangwe mengi kabisa. Bwana DJ Kobo, tunaomba tupigie, utakuta ni mziki wa singeli. Na unaona kabisa kwa jinsi gani unapoucheza ile crowd, watu wote ukumbini wanaamka, yani inapigwa shangwe la kufa mtu, si ndio? Na ukija kwenye shows sasa nazungumzia matamasha ya uwanjani, si ndio? Nyomi limekaa pale, nyomi kama moto, utakubaliana na mimi ninachokizungumza. Unaona kabisa upi ni ugali na upi ni ubwabwa. Kwa hiyo pointi ya msingi wanangu, nazungumza kama DJ Kobo, tuishi kwenye singeli. Singeli ndio mziki wetu, ndio mziki wenye vibe.
Asante sana brother DJ Kobo, najua ni legend kwenye shughuli hizo, ni miaka mingi sana anafanya hizo kazi. Amepita kwenye Singeli Countdown naye pia amesema chochote, kwa sababu tuko na Super MC hapa, lazima pia tuzungumze na DJs kidogo. Lakini pia ndugu yetu DJ Msabato, huyu ni official Chino Wanaman DJ ambaye pia anapiga kwenye clubs tofauti na hata kwenye harusi tofauti tofauti pia naye amekuwa amepiga. Kwa hiyo sio mbaya pia tukipata experience ya kwako bwana Msabato. Karibu sana kwenye Countdown.
Yoyo, mambo vipi? Mimi naitwa DJ Msabato, ni official Wanaman, Chino Wanaman DJ, na nikiwa mwakilishi mzuri kabisa wa mziki wa Kisingeli hapa Tanzania, na ningependa niongelee kitu kimoja kwamba mziki wa Kisingeli umekuja kuwa mziki mkubwa sana na ni mziki ambao unafanya poa sana kwa kipindi hichi. Mimi nimepiga club tofauti tofauti na event tofauti tofauti. Kwanza ni mziki ambao ukiusikiliza hauishi utamu, na ni mziki ambao huo ni mziki asili yetu kabisa. Mwanzo watu walikuwa wanauchukulia ni mziki wa kiuni kwa sababu ulikuwa umeanzia Uswahilini, lakini siku zinavyoendelea kwenda umekuja kuwa mziki mkubwa sana, na nimeona kwa watu wanatengeneza mapesa mengi sana. Unaona kina Dulla Makabila sasa hizi wamekuwa wanaishi vizuri, na unajua Dulla Makabila alipotokea, na watu wamekuja kupata ajira na kuishi maisha yao mazuri kabisa kutumia muziki wa Kisingeli. Huwezi amini, muziki wa Kisingeli unafanya vizuri sana kwenye maclubs na tofauti tofauti na zamani, kwamba ukienda labda zamani Element huwezi kusikia huo muziki, au ukipiga unaonekana wewe muuni kule kwa watu washua. Lakini sasa hizi muziki umekuja kufanya poa sana sana na unaamsha kinoma noma, yaani mpaka watu wazima wazee wote wana feel the vibe, kwa sababu it's an original sound Africa, sound kabisa ya Tanzania. Watu wamepambania sana huu muziki. Shout out kwa boss Majizo pia, muona amepambania huu muziki kuanzia EFM inaanza, ETV inaanza, ukawa umeshikiliwa muziki mpaka sasa hivi watu wanasema Kisingeli cha EFM. Unaona kwamba ni kwamba watu wamepambania. Shout out kwa meneja Kandolo pia ni mtu ambaye amepambana sana kwenye huu muziki wa Kisingeli, na huu muziki unakuja kuweka alama sana kwa sababu unaenda kutambulisha sound original ya Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo event yoyote mtapigana, sijui harusi, Sijui kitchen party au kwenye club eti hujapiga kisingeli, hauwezi kuwa DJ professional. Kwa hiyo sisi hapa tuna playlist kubwa sana ya mziki wa kisingeli tukienda kwenye club yoyote, na unaamsha kinoma noma kuliko hata mapiano, kuliko hata mziki yoyote. Ukipiga kisingeli kwanza hata unaweza ukapewa hata nani, baba mkwe kaongezea mchumba mwingine kama ongeza na huyu.
Okay, asante sana DJ Msabato, DJ wa Chino Wanaman, lakini pia asante DJ Kobo kwa mchango wenu leo kwenye Singeli Countdown. Bado tuko na Super MC hapa, MC Gara B, Gara what?
B kubwa.
Wamewasikia ma DJ bwana wanazungumza.
Bwana nimewasikia na bahati nzuri nawajua, hususan Msabato pia namfahamu mdogo wangu sana, mdogo wangu si nyingi sana Msabato, na nafurahi kuona unafanya vizuri sasa hivi, so na Singeli kama unavyozungumzia yenyewe inawapa mashavu kama mimi ilivyonipa mashavu.
Mnakutana sana. Yeah. Kabisa, barabara barabara.
Yeah man. Mm.
Brother wewe bwana, kwanza tuame kidogo. Umeshawahi kuchukua tuzo. Bwana, umechukua tuzo ya Swahili Fashion Week kama mwanamitindo bora wa kiume 2024 na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ile tuzo bwana, mbona kama tuzo imena mwanamitindo bora wa kiume, si ndio hivyo kwenye ile category?
Yeah. Yes, mwanaume ambaye anajua kupakueka, anapangilia vitu.
Yeah. Anajua kupangilia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Najua ushaenda kwenye harusi nyingi za Kitanzania, ushaenda kwenye event nyingi kubwa za Kitanzania, unawaona watu wanavovaa, wanavyokuja kwenye shughuli na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Yeah.
Unadhani Tanzania tuna utajiri wa kimavazi, wa kimuonekano, unique kwenda kushindana kimataifa?
Kwa upande huo wa fashion kiukweli niwe tu mwazi. Siwezi kusema kwamba ni matajiri kihivyo, lakini tuna kitu. Na kama una kitu, kama tuna kitu manake tukiongeza juhudi tutafika mbali.
Tuna kitu kwa mbali.
Ukiangalia aina zetu nyingi za mavazi, hata wasanii wetu ambao wanavaa ni vile ambavyo tunaangalia designing za nje na nini na nini na nini, si ndio? Eh? Yes, kwa hiyo kile ambacho umekivaa, je, kinakufit? Je, kile ambacho umekivaa kina sadifu mazingira ambayo upo? Muona kile ambacho umekivaa, je, audience ambayo uko nayo unataka uvae kama ni mtu ambaye unataka mbele za watu, je, ni kitu sahihi? You see, kwa hiyo hatuna utajiri huo, kwa sababu mimi sasa hivi ukiniambia kwamba niende nchi za watu niseme unitambue kutokana na vazi langu, inakuwa ni changamoto, na hapo ndo umaskini unapotokea, yani kwamba hatuna utajiri huo.
Yeah.
Lakini leo akitokea mpopo hapa amepiga ile agbada lile, unasema kabisa huyu mpopo.
Unaona kabisa.
Akijitokea Mgana, wana yale mavazi yao na rangi rangi kama ya njano nyekundu zinakuja, unasema huyu ni Mgana. Akitokea South Africa, kuna taya zao fulani ambazo wanazifanya kama zina mabega na nini, unasema huyu ni South Africa. Lakini mimi Mtanzania nitakwenda na vazi gani? Batiki, kitenge, inakuwa sio kweli. Au tuvae ya chama.
Noma. Dada zetu kwenye upande wa singeli, dada zetu ukienda uswahilini kwenye shughuli za kisingeli singeli unakuta wamevaa vijola vile.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani ukiona tunasema wanawake wa uswahilini wana vitu kama hivi. Tuna aina yetu ya mavazi uswahilini.
Mm. Okay.
Najua unayajua mavazi hayo.
Najua vizuri sana. Hata mke wangu anayo.
Yaani tunaweza tukatoboa international nayo tukasema sasa, unaona huyu unavyomuona na kijola chake, huyu ndo vazi hili ndo mdada wa Kitanzania.
Sasa nafikiri hilo swali tungeuliza dada zetu ambao wapo kwenye platform kama wanaweza kutoka kwenda kwenye red carpet na lile vazi.
Sasa si kujiamini tu.
Ndio hivyo sasa nasema, kwa mfano mimi leo nikimwona mtu kama Hamisa Mobetto, nasikia ni biharusi mtarajiwa. Mtu kama Hamisa Mobetto.
Wewe sio unasikia itakuwa kweli kwa sababu wewe CMC ndugu yangu. Hiyo utatupa hiyo.
Achana nayo. Sawa. Kwa hiyo mtu kama Hamisa Mobetto yuko anapita kwenye red carpet na lile vazi, like amevaa kijola, Wema Sepetu, sijui nani, wanapita na lile vazi. Unasema yes. Sasa now unaweza tukasema hili ni vazi. Lakini sasa vazi lile la kijola ni ile mkute mama anatengeneza vitumbua kitaa.
Yaani linashuka thamani sana.
Yes, au labda kwenye Singeli ukiona kuna time wanapiga makofi wanatumia
Sasa ndo swali liko hapo. Unadhani kuna haja labda ya kuheshimisha mavazi ya Uswahilini kwa sababu yanaonekana ndo yako unique. Leo hii nikienda kwenye event kubwa, labda Mlimani City au the Superdome au wapi, unaona wadada wengi mastaa wanaokuja wanakuja na nguo ambazo labda Kim Kardashian amevaa nani, yani unaona kabisa ni kama wamesample.
Wana copy.
Lakini ukienda Uswahilini ukimkuta mdada wa Uswahilini labda kwenye shughuli ya Uswahilini kana kijola chake, yani unapata feeling kabisa, huyu ni mdada wa Uswahilini.
Mm. Mm.
Yani akili ina click kwamba huyu ni mdada wa Uswahilini.
Mm.
Na hata tukipekua pekua, mimi kwenye pita pita zangu sijawahi kukiona kijola Nigeria, sijui kama kipo watu wataniambia.
Mm. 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 Mm.
Unadhani kuna haja sasa ya kubrush kusema sasa twende na hiki tukidevelop kidogo?
Well, nafikiri inawezekana kama kuithaminisha. Kwa mfano kama Singeli ilikuwa inaonekana ni mziki ambao namna gani, lakini leo sio ajabu kusikia Burna Boy kafanya featuring na msanii wa Singeli, ujue tunakwenda kimataifa, si ndio?
Yeah.
Na ni mziki ambao unatutambulisha. Kwa maana hiyo kuthaminisha vazi ni vile ambavyo sisi tunaipeleka pale, ni vile ambavyo tuna represent vazi. Na ndio maana nikatoa mfano kama hawa madada zetu ambao ni A-list ya masters wanaweza kupita nao kwenye red carpet, kwenye event kubwa ndani na nje ya nchi. Hiyo inaweza kuwa same pia kuithaminisha. Ile vazi inaweza likaongezwa details labda kidogo tu, ikaona kwamba hili ni la kwetu kutoka Tanzania.
Yeah.
Lakini hao ni kina dada, sisi je kina kaka.
I say, sio mchezo. Kwa sababu pia tumezungumzia kwenye fashion na wewe pia umeshinda tuzo kama jamaa ambaye ana muonekano mzuri.
Of course. Yeah. Male stylish of the year.
Umuhimu wa kuwa na muonekano mzuri kwenye kazi ya sanaa, watu wanakuona na vitu kama hivyo, una umuhimu kiasi gani? Hapa nataka uzungumze na wasanii wetu wa Singeli, kwa sababu hichi ni kipindi chao.
Okay.
Wasanii karibu wote wa Singeli wanakifuatilia hichi kipindi, si unaelewa vizuri. Lakini ukiacha pia wasanii wakubwa wa Singeli, kuna wasanii wadogo na kuna watu wako mtaani pia wana ndoto siku moja kuja kufanya muziki wa Singeli kwenye ukubwa. Umuhimu wa kupangilia mavazi, umuhimu wa kutengeneza muonekano wako, watu wakikuona waseme huyu ni Gara B, huyu ni Samio, ni huo umuhimu ni mkubwa kiasi gani?
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu sasa hivi Singeli si kwa watu wa Uswahilini tu. Sawa, watoto wa Masaki wanacheza Singeli.
Ah, kabisa.
Umemsikia hapo Msabato amesema. Umeona ukienda kwenye maklabu yote 1245 wapi huko zinagongwa Singeli.
Yeah.
The Voice kote huko Singeli zinagongwa. Sawa. Na pale kuna watu wa kaliba tofauti tofauti. Kwa maana hiyo hata the way ambavyo wanatokea mbele za watu, wanatakiwa of course thamani yao iendelee kuwepo. Ndio maana ukiangalia umeona kina Ibra hapo, umeona yaani wamedrip, kama usikii sauti unaweza kujua ni nyimbo fulani hivi, kama ni hip hop fulani hivi, Wanyamwezi wana ball.
Yeah. Sio ngoma ya Singeli.
Umeona? Kwa hiyo muonekano ni muhimu sana ili waweze kupenya kwenye kila soko, waonekane kabisa kwamba ni msanii. Kwa hiyo kujibrand, wasiwaachie tu wasanii wakubwa wanaojiita wasanii wakubwa kina Jux na Diamond, of course wanatakiwa wapoe. Umeona mionekano yao kuanzia juu mpaka chini inamata sana. Akitokea hivi mtu anasema sio poa. Kwa hiyo hata kwenye kubageni kwenye masuala ya maokoto pia ndio inapeleka hapo sasa.
Muonekano pia unaweza ukaongeza
Wanasemaje wazungu kwamba first impression matter always kwenye biashara. Umeona? Kwa hiyo unavyotokea ndivyo ambavyo mimi nitakupokea. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo msanii wa Singeli akitokea kama anaweza kuweka magrills nini waweke tu fresh. Manywele wanasuka siku hizi. Nilikutana kama juzi nilikutana na kwenye event ya kuzindua Jizo Sound.
Yeah.
Pale nilikutana na nani yule alikuwa na pengo siku hizi ana pengo Meja Kunta yuko na Mario.
Meja Kunta.
Unaweza kusema sasa hapa kumbe Mario na Meja Kunta yani wote yani sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Unajua yani fresh kabisa.
Yeah.
So muonekano unamata sana na wasijichukulie poa. Wao ni wasanii wakubwa na kama taifa tunawategemea kwa sababu mziki huu ambao unaozungumzia hivi sasa Singeli ndio ambao tunajivunia kwamba ndio mziki wa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo basi hata wanaotubebea bendera hivi yani wanayo.
Wametubebea bendera.
Kwa hiyo wasikae kinyonge hata wanapokwenda kimataifa huko nini. Nani Kandoro anasafiri nao sana.
Meneja Kandoro, ya.
Meneja Kandoro anasafiri nao sana.
Yeah.
Kwa hiyo mmoja anajua kabisa kwamba kule anavyowapeleka kule wanatakiwa watokeeje. Kwa hiyo pia anatakiwa awe mstari wa mbele kuwaambia bwana bwana wasiwe kinyonge.
Yeah. Okay, mwaka 2024 naona umekuwa ni mwaka mzuri sana kwako. Nimeona umefanya harusi nyingi kubwa na zenye mashiko, event nyingi sana, lakini moja kati ya event ambayo mimi binafsi ilinishtua na hata baadhi ya watu ambao nawafahamu walishtuka ni hii hapa ulifanyika pale The Superdome. Ehe, Masaki pale. Yani harusi kwanza ukiangalia nadhani hata pale tulipoanza pale mwanzoni tuliplay, ukiangalia hii harusi ilikuwa inatisha.
Ya nani?
Mtu anasema hii ni harusi au event gani? Hebu tuitazame hii.
Asante band. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa tusimame kwa sababu anaingia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisikie kwanza vigelegele vingi na makofi. Yeah. Safi. DJ, mkaribishe mama tafadhali. Makofi. Makofi. Makofi.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Makofi.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Ongeza na vigelegele kule.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Makofi.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, Anamchapa kazi tena mpenda haki, tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi tena mpenda haki Samia.
Makofi. Kina mama vigelegele. Hey.
Ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu. Tanzania barabara, shule za msingi na sekondari, mama na upiga mwingi. Eti mama vipi? Mama vipi? Eti mama vipi? Mama vipi? Eti wataweza kweli kushindana naye? Hey, wataweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana matusi kumtukana. Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Piga makofi, piga makofi.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Hey. Wa wa.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, anamchapa kazi tena mpenda haki, tunampenda, tunamzimia, anamchapa kazi tena mpenda haki Samia.
Kina mama vigelegele. Makofi, makofi tena, makofi. Makofi tafadhali, makofi.
Twende mpenda mama.
Asante. Asante. Naomba tuketi. Naomba tuketi sasa. Karibu sana mama. Mama Samia oye! Mama Samia safi. Piga tena makofi ya kutosha na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana.
Hiyo ni harusi ambayo ndani yake nadhani umemuona hapo kipenzi chetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwepo hapo, mama yetu kabisa, bwana namba moja wa nchi hapa au vibana.
Mama.
Lakini tumekuona MC Gara B ndo unamkaribisha. Hii ilikuwa ni harusi. Ilikuwaje kwanza hapo?
Well, kwanza hii ilikuwa sio shughuli ya kwanza mimi kuhost ambayo Mheshimiwa Rais yupo. Yes, kwa maana hiyo tayari nilikuwa nina uzoefu na hata timu yote inanifahamu kwamba ni Gara B. Kwa hiyo tayari nimeshafanya kazi hapo, nimeshafanya kazi moja, hii ilikuwa ni ya pili. Of course baada ya hapo kuna nyingine ambayo nimefanya, kuna nyingine pia hapo ile Harmonize ya mama ile bwana sisi tulikuwepo pia nimefanya.
Mlimani City pale.
Kwa maana hiyo sio kazi ya kwanza na sio kazi ya mwisho. Lakini kimsingi ni kwamba kazi ambayo iko namba moja ina tension always.
Yeah.
Sawa, ina tension, ina visanga vyake. Nikikwambia hiyo kazi nimeenda kuifanya nilishikwa na mafua. Yani nilikuwa nimeshikwa mafua makali sana. Yani kwamba nakaribia kuanza kazi, kwa hiyo mafua makali sana.
Mafua yalikuja baada ya kujua hiyo shughuli rais yupo ama
Hapana, najua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais yupo, lakini mafua nilikuwa na mafua yalikuwa mdogo mdogo, nikasema nitatoboa. Sawa, lakini muda unavyozidi kwenda yanazidi mpaka unaona anabana pua na sauti kama inatoka kwa shida.
Kuongezeka.
Unaelewa? Kwa hiyo ikabidi nikaongea na timu yangu, bwana, mfanyeni mnavyofanya hapa, hii sauti itoke, kwa sababu vinginevyo nakuwa sielewi hapa.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, baadaye sauti ikafunguka, lakini kusikia pale hiyo sauti ina struggle hapo. Sio sauti yangu ile nikiwa nimeshika mic kwenye kazi.
Naelewa.
Umeona? Kwa hiyo mbali na hapo, lakini pia ni shughuli ambayo inakuwa na tension kubwa.
Yeah.
Unajua ndugu zetu wa itifaki, unajua itifaki inakuwa inazingatiwa sana.
Protocol.
Mheshimiwa Rais yani anapofika hakuna anaingia, unajua, kwa hiyo tension inakuwa ni kubwa kidogo, tofauti na zile shughuli ambazo yuko Baba Samio na Mama Samio.
Hatari sana. Nimekuona sio mara moja kufanya shughuli ambazo Mheshimiwa Rais yupo, Mheshimiwa Rais Samia.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka Mlimani City wewe ndio ulikuwa MC kwenye muziki wa mama, na pia kuna shughuli nyingine nimeona ulishawahi kuwepo na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini ilikuwa ni harusi. Unaona vizuri.
Hii ilikuwa ni harusi.
Kwa hiyo kwenye harusi kidogo kuna utaratibu tofauti. Nikawa nasikia hapo unanipa Mama Samia, oe safi kwenye harusi na vitu kama hivyo.
Yeah. Piga makofi, piga wa wa, yeah.
Hivi kwenye shughuli kama hiyo ambayo Mheshimiwa Rais yuko hapo, Dr. Samia na nini, Kwa sababu ni harusi, MC ndo anaongoza shughuli. Hivi hayo mamlaka unakuwa nayo ya kumuamrisha anyanyuke, akae, afanyaje, unaweza? Uko free?
Of course, kama umeangalia vizuri ile video, mimi ndio nimetoa ruhusa ya mheshimiwa kukaa.
Kwa hiyo wewe ndo ulikuwa umekamata mpini.
Yes, na bahati nzuri ukiwa ndo mwendesha shughuli ni kama umepewa sasa authority.
Yeah.
Sawa. Kwa maana hiyo akili unatakiwa uwe very smart. Sawa, yani unatakiwa umetulia, akili yako iwe imetulia. Na ndio maana of course hata watu wa itifaki wanataka kujua ratiba, kujua namna gani. You see, kwa maana hiyo yale maelekezo yote ambayo yanaendelea, Mheshimiwa Rais hawezi kusimama, anaposimama ni mimi nasema, Mheshimiwa Rais, naomba ufanye kitu fulani, sasa utoke uende ukafanye kitu fulani, kama aende kutoa zawadi au kama aende akafanyaje, labda akatunze au labda kama vile amefika, ndio nimeomba Mheshimiwa Rais aketi.
Yeah.
Kwa hiyo anaketi na wengine wakaketi.
Yeah.
Kwa maana hiyo MC ni mtu ambaye akiwa kazini like pale kuna watu wote, lakini yeye anakuwa amepewa kabaraka fulani hivi kwamba yeye ndio maelekezo, of course, mamlaka anakuwa hapo mikononi mwake.
Ana mamlaka yeye ndo yeah.
Kwa hiyo yeye ndio ambaye anaendesha shughuli, kwa sababu unakuta wakati mwingine, kwa hiyo hata kama labda time imekata, Mheshimiwa Rais anatakiwa atoke. Kwa hiyo sasa hawezi kuamka akaondoka, unakuja kuambiwa bwana, toa elekeza mheshimiwa afanyaje, atoke.
Aondoke. Kwa hiyo unapewa maelekezo bwana.
Unapewa maelekezo, you see, kwa ndo pale anatoka. Kwa hiyo hawezi kuja mtu mwingine, sasa jamani Mheshimiwa Rais, ni MC anakuwa amepewa hayo mamlaka. You see, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Mara kadhaa Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusiana na mapenzi yake juu ya muziki wa Singeli, na nakumbuka hata kwenye shughuli ya Harmonize pale alizungumza kwamba Singeli ndo muziki ambao unabeba taswira ya Tanzania na vitu kama hivyo.
Bendera, yeah.
Nyakati kama hizi unapopata kazi kama hii ambayo rais pia anakuwepo, na wewe na DJ wako mnazungumza nini kwanza?
Kuhusiana na muziki wa Singeli ama kuhusiana
Yani wewe katika maandalizi yenu.
well, kwanza of course kunakuwa kuna maelekezo na kuna shughuli kama hii ya harusi bado kuna maelekezo ambayo ametoka, lakini bado kuna vitu ambavyo navifanya kwenye engo yangu mimi kama mshereheshaji.
Yeah.
Sawa, kwa sababu bado kumbuka ni shughuli ambayo inatakiwa niuze.
Yeah, of course.
Sawa, bado nipo kazini, bado shughuli inatakiwa niuze ili kesho niweze kupata kazi nyingine na kwa sababu kama yupo Mheshimiwa Rais, manake kuna watu wa kaliba fulani wako pale.
Upo kazini.
Kwa mfano hiyo shughuli ni kwamba kama serikali nzima ilikuwa pale, viongozi wa vyombo vya usalama, mawaziri wote wako pale, you see, yani kila mtu alikuwa pale, kama serikali nzima ilikuwa pale.
Yeah.
So hapo ndio sema kujiuza ili kesho yule mkuu wa majeshi ana shughuli yake.
Kuna mawaziri hapo, kuna yes.
Yes, waziri fulani ana shughuli yake, amuangalie kwamba MC Gara B yuko pale. Kwa hiyo bado inanipa nafasi mimi pia kujiuza, kuonyesha uwezo wangu, umaridadi wangu, lakini haupitilizi sana pengine unavyofanya tukiwa na Baba Samia na Mama Samia.
Yeah. I say.
Umeona, kwa hiyo inakwenda kidogo kwa kiasi na kwa stara ya hali ya juu, sawa. Yes, tofauti ya shughuli hizi za harusi na dhifa zina tofauti zake kiitifaki. The way ambavyo una host ni tofauti kabisa. Au
Kabisa, harusi ya Samio na harusi hiyo inakuwa tofauti kidogo.
yes, ukiacha harusi, kuna kwa mfano kuna harusi na kuna dhifa. Kama leo watu walikopo Dodoma pale, uendeshaji wake unakuwa ni tofauti.
Yeah. Tofauti, ya, naelewa.
Au labda unapokwenda kufanya corporate event labda kampuni fulani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo bado ethics tunapita nazo kwamba hapa tupo kwenye harusi bado, ndio maana naomba vigelegele.
Yeah.
Ndio maana vigelegele nitaviomba.
Na sasa hivi naona mmejiongeza ma MC wa harusi, mmechukua kazi yetu. Si ni mahaipa ujue kwenye clubs na event tofauti tofauti. Naona sasa hivi kwenye harusi wazee wangu mna hype, mnatuinterfere kidogo. Naona Gara B leo ananata juu ya biti, anakaa kwenye mdundo, naona yeye safi.
Sasa mimi nikwambie katika vitu ambavyo pia vimenipeleka juu zaidi pia ni pamoja na kuhype.
Kwa hype ya.
Yes, na hivyo ni vitu ambavyo niliviangalia niliona kabisa kama vinapungua kwenye game.
Kwenye harusi ilikuwa ya official sana.
Umeona Yes, ilikuwa bwana na bi harusi wanavyoingia, sasa anaingia Mr. na Mrs. Pongo ndani ya ukumbi.
Ndio.
Sawa. Mr. na Mrs. Pongo wanavyoingia, labda mimi nitakachofanya ni kuomba tu vigelegele. Vigelegele tafadhali. Watu watapiga vigelegele. Pongo na mke wake wanakuja. Sawa.
Yeah.
Anaomba tena, jamani naomba tena vigelegele. Umeona eh? Pongo na mke wake wanakuja, wanakuja.
Wanatembea na mwendo wa harusi ni slow.
Lakini kuna mziki mzuri sana unapigwa pale. Umeona? So mimi nilivyoingia nikaona sio kweli. Pongo na mke wake wanavyoingia lazima huu mziki kama umeuchagua wanaupenda.
Ndio.
Sawa? Na hii ni siku ya umuhimu. Kwa hiyo lazima ni wa hype. Sawa eh? Kwa hiyo nakuwa na hype. Kwa hiyo ile beat nakuwa napita nalo. Umeona? Ndio maana hata uliposikia Mheshimiwa Rais anavyoingia pale unasema piga makofi, unasema wa wa. Umeona?
Yeah.
Yaani haiendi kinyonge. Umeshanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye kujiongeza pia ndo pia kumezidi kutupa Kutupa mileage na watu kuona kabisa kwamba kuna utofauti labda wa MC Gara B na MC fulani.
Na wengine.
Kwa hiyo nyinyi endeleeni ku hype.
Na naona wengine wengi wana follow sasa, wanafuata mfumo.
Of course wengine wote of course wanaona, ukiangalia karibu wengi, mimi nilihit sana, kuna nyimbo fulani hivi ya Kikatoliki inaitwa I love you. Naikumbuka ile, hajasikia.
Naikumbuka ya.
Mwambie, yani unapita nayo ile. Kwa hiyo unakuta sasa kila mtu anakuwa anakuja na ngoma. Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo watu washaja kwenye mfumo.
Ah, kabisa.
Na ndio maana kusherehesha usikae kinyonge.
Kabisa.
Hiyo singeli ilikuwa inapigwa sasa hivi.
Mimi kwenye hilo nakupongeza sana. Unapita.
We.
Unaondoka vizuri.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga.
Ah, yeah. Hatari.
Piga, piga, piga. Piga makofi, piga. Oe Samia. Piga makofi, piga. Twende mguu mmoja juu. Usishushe chini.
Hatari sana.
Hatupoi.
Bwana, tuko na MC Gara B na safari yetu itaenda mpaka saa 5 usiku au bwana. Hii hapa ni Singeli Countdown. Mimi naitwa Samio Love wa kienyeji. Nimekuambia tunapiga story kidogo, lakini tunarudi kwenye kuhesabu ngoma 10 kali za Singeli. Na wakati huu tunaenda kwenye track namba 5 bwana, ambapo track namba 5 bwana, da see kiukweli hizi ngoma nyinyi ndio mnachagua, yani ipande ishuke. Mkala anaitwa Dulla Makabila, track namba 6. Yes, tupo. Tulikuwa kwenye track namba 7 ya Zuchu, sasa hivi tupo kwenye track namba 6 kutoka kwa mkala anaitwa Dulla Makabila, wimbo unaitwa Moyo.
Moyo.
I say, hii ngoma unaijua vizuri?
Moyo naijua.
Unaijua vizuri?
Naijua moyo. Naijua moyo. Unajua Dulla video zake tu, yani nyimbo utaijua.
Ya, ni content creator mzuri sana sana.
Content creator mzuri sana, yeah, big time.
Na niliwahi kuzungumza siku moja na Dulla, nikagundua kwa nini anapata video nzuri. Dulla utaratibu wake mara nyingi ngoma zake huwaga anaanza idea inatokea kwenye video. Yaani anaanza kufikiria idea ya video alafu baadaye ndo anakuja kutunga wimbo.
Anaichora ile. Kwa kweli.
Nimeshashuhudia mara kadhaa, Pita huku alianza kufikiria video ndo akaja kuandika wimbo.
Hello.
Hii Moyo pia hivyo hivyo, ile nije nisije alifikiria video kwanza.
Nije nisije.
Yes. Kwa hiyo nadhani ndo maana anapata video nzuri sana kwa sababu wimbo unaanzia kwenye video.
Yupo tumboni. Na nilipata nafasi ya kuongea naye Dulla. Kumbe Dulla bwana pia alikuwa ni msanii wa kuigiza back in the days.
Yeah.
Kwa maana hiyo no wonder anafanya vizuri sana kwenye video zake.
Ni kweli. Kuna namna ana enjoy kwenye eneo lake, yupo kwenye comfort zone.
Yeah, sure. Yupo kwenye comfort zone.
Ngoma namba 6 wiki hii ni kutoka kwa Dulla Makabila, ngoma inaitwa Moyo, tukaicheki.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.